Yes, hallelujah.
Hallelujah.
Yaani nakwambia when you believe utapona.
Yes, Pastor. Ndio, Pastor.
Ya, hii ni majaribu tu kidogo kidogo lakini itaisha.
Ndio, Pastor.
Yeah.
Yes, Wambilianga.
Yes.
Oh.
Najua wewe ni Pastor Wambilianga ni mgonjwa.
Uh-huh.
Nimekuwa namtengenezea kama maziwa na kamandazi kidogo.
Oh, inafaa kule vizuri akunywe maziwa ndio at least.
Yes. At least apate nguvu.
Amen.
Yes, Pastor kaa na yeye.
Amen.
Tafadhali hii chakula ni ya mgonjwa.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Sawa, asante. Acha mimi niko nakimbia mahali Wambilianga. Kama kutakuwa na shida utaniambia.
Sawa.
Yes, usijali atakuwa salama.
Sawa, acha nimemwacha na pastor. Pastor si mbaya.
Yeah, namuombea.
Asante.
Sawa, Sindani.
Yeah.
Asante.
Yeah, ukikunywa maziwa hivi unakuwa na nguvu, unapata proteins na vitamins na carbohydrates na unapata kila kitu.
Kabisa, Pastor.
Yeah, otherwise ni ya ng'ombe ama ni ya mbuzi?
Hii ni ya ng'ombe, Pastor.
Hebu nione.
Pastor, hii ni yangu. Umesikia mimi ni mgonjwa.
Yeah, ninajua wewe ni mgonjwa lakini ingekuwa vyema sana pasta akitest. Ndio hata ikiingia kwa mifupa yako at least inasafisha na ina cleanse hiyo nini hiyo ugonjwa.
Pastor, shida yako appetite ndio mingi ama ni nini yangu, Pastor?
Yeah, usijali, najua ni yako. Lakini vizuri pasta pia akunywe maziwa hata kama ni ya mgonjwa.
Hii tabia gani kweli?
Na mandazi nayo tuseme sasa maziwa ni ya mgonjwa, mandazi pia ni ya mgonjwa.
Yaani kumbe unakuanga na paka ndani yako, unapenda maziwa.
Unajua sasa ni vyema pasta akule. Kama mtaki pasta akule na anawaombea, mna expect nini?
Lakini umekuja wakati ambapo niko mgonjwa.
Na mandazi nayo?
Achukua hiyo basi, kula hiyo.
Amen. Lakini ingekuwa vizuri ningetest na maziwa pia. Yes. Yes.